Stori Zote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili uzidi kuwa wa kwanza kupata.
Mzamiru Yassin, nyota wa Simba, ameingia kwenye rada za Waarabu wa Misri wanaojulikana kwa jina la Ghazl El Haddad, ambapo uongozi wa klabu hiyo umevutiwa na uwezo wa nyota huyo. Habari zinaeleza kuwa mazungumzo yamefikia hatua nzuri kati ya uongozi wa Simba na uongozi wa klabu hiyo. Ni swala la muda tu kumtangaza nyota huyo. Afisa mtendaji wa Simba Crescentius Magori amesema kuwa mipango yote ya Simba itatangazwa hivi karibuni, kwani wachezaji wengi wanahitajika na timu nyingi kutokana na uwezo walionao. Simba ambao kwa sasa wameweka kambi nchini Afrika Kusini kujiandaa na msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara na ule msimu wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Kiongozi huyo alitanabaisha ya kwamba kila kitu kuhusiana na klabu hiyo kitajulikana siku ya kilele ya tamasha lao la Simba Day. Na kwingineko, kaimu kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Etienne Ndayiragije amemteua mshambuliaji John Bocco kuwa nahodha wa timu ya taifa kwa wachezaji wa ndani, huku akisaidiwa na Juma Kaseja, Kevin Yondani na Erasto Nyoni. Stars inajiandaa na mchezo wa CHAN dhidi ya Kenya Jumapili Julai 28 uwanja wa Taifa.